Profesa Mandela, baada ya hii tunavuka sasa, tupo katika tuishii hapa.
Naam.
Hii ni kauli mbiu mpya ya Simba kuelekea mchezo wa nusu fainali.
Walianza tunavuka, lakini sasa hivi kauli mbiu yao hatuishii hapa.
Ehe. Ehe.
Na walivyokuwa wajanja Simba wameweza kubadilisha uwanja, ingawa uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya ile mechi ya
Una marekebisho kama kwa anacheza na Al Masry tarehe 9.
Almasri tarehe 9, baada ya mechi kutamatika hapo hapo uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa tena kwa mara nyingine ya pili.
Ndio.
Sababu za kufungiwa Watanzania huenda kuna wengine hawajui. Uwanja wa Benjamin Mkapa Betha umefungiwa kutokana kwamba haukizi mahitaji ya vilabu vinavyotoka nje kuja kushiriki hapa, hasa kwenye mashindano hayo makubwa.
Ukiangalia na siku hiyo kulikuwa kuna mvua, kwa marekebisho kidogo yanaendelea.
Mvua ilinyesha kubwa, watu wakaanza kuvua kambale pale, wanavua samaki na ndoano.
Profesa.
Uwanja umejaa maji na kwa sababu na ndio maana hata leo Almasri huku walipo majumbani kwao wanasema sisi tumeshindwa kutokana na uwanja kuwa mbovu.
Kwa hiyo watu wanavaa samaki, Profesa.
Sema hayo mengine tuachane nayo. Uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa tarehe 9 na mpaka sasa hivi upo kwenye marekebisho.
Upo kwenye marekebisho.
Nafikiri sio muda mrefu utarudi kwenye viwango bora zaidi. Sasa tumzungumzie mnyama Simba ambaye sasa anaenda kukutana na Stellenbosch, si Stellenbosch kutoka pale South Africa.
Kutokea South Africa kwa. Ndio.
Pale kuna vilabu vingi pale South Africa vikubwa. Ukitazama Mamelodi Sundowns, ukitazama pia kuna sika za nini?
Kaizer Chiefs hiyo zipo.
Pale kuna timu kubwa kubwa. Sasa tazama unapo sasa hivi unapoitazama Simba uitazame kama unapotazama mlima Kilimanjaro. Simba sasa hivi unapaswa kuitazama kwa kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Tambua kwamba Betha na Watanzania wajue kiujumla, Simba haikuingia shirikisho kwa mapenzi.
Ndio. Kwa bahati mbaya. Kwa ndio.
Yaani kwamba sisi ngoja tuingie tushirikisho kwa mapenzi. Simba haikuingia
Si baada ya kuwa watatu.
Simba haikuwa nia yao kuingia shirikisho, na Simba sio saizi yao kombe la shirikisho.
Shiri.
Watu wanashindwa hapa kuona kwa nini Simba anaendelea kupepea kwenye hili kombe la shirikisho, kwa nini Simba anaendelea kupiga hatua kwenye hili kombe la shirikisho. Ni kwa sababu kombe la shirikisho kwa Simba sio saizi yao, na ndio maana mpaka sasa hivi Simba akikutana na timu yoyote ndani ya shirikisho, umeelewa, lazima atoke na matokeo yaliyokuwa chanya.
Ndio.
Vilabu ambavyo anakutana navyo Simba kwenye shirikisho ndiyo saizi yao. Kwa mfano tukizungumzia timu ambayo amecheza nayo tarehe 9 ambayo Al Masry, kule ni sawasawa hapa Tanzania unakutana na JKT, si umeelewa, unakutana na Fountain Gate.
Fountain Gate. Ndio.
Kwa hiyo timu ya South Africa ni timu ya Misri ambayo ni Al Masry. Ile ni timu ambayo saizi yake ni kombe la shirikisho. Kule ni si ya tano, si ya sita kwenye ligi ya kule Misri. Ni timu ambazo kule ndogo ndogo. Lakini Simba sasa ameingia kwa bahati mbaya ya shirikisho. Watanzania wajue. Kwa hiyo mimi ninavyosema kwamba Simba ni lazima achukue kombe la shirikisho alilete hapa Tanzania. Ndio kwa mara ya kwanza duniani Tanzania inaenda kuchukua kombe la shirikisho. Umeelewa?
Baya.
Kulileta hapa Tanzania, ambaye ni mnyama Simba ni lazima arudi na kombe la shirikisho. Watanzania watake wasitake, wakubali wasikubali, kwa sababu Simba kaingia shirikisho kwa bahati mbaya.
Nakuja. Kwa hiyo
Lenki yake ni huku kwenye klabu bingwa. Tambua Yanga aliingia shirikisho, aliishia nusu fainali, kama Simba alivyoingia sasa hivi nusu.
Finali aliishia finali. Alicheza finali yani.
Yes, alicheza fainali. Kwa hiyo hata Young Africans kipindi kile msimu uliopita aliingia shirikisho kwa bahati mbaya, ndio maana alicheza mpaka nini?
Ndio.
Mpaka fainali.
Ndio.
Kashindwa kidogo tu kuchukua lile kombe pale. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa Simba kwa mechi za kimataifa Betha ni Simba ambaye huwa anacharuka Misri kaibiwa mtoto wake polini. Huwa anakuwa ni mkali kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania wawe na subira.
Mnyama Simba anaendelea kufuata zile process za kwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa hiyo hii kauli mbiu ya tuishii hapa unaiona inaleta kombe kabisa moja kwa moja.
Hiyo kauli ya kusema hatuishii hapa, tena waseme kwamba hatuishii hapa na tunarudi nalo. Yaani ilibidi sasa pale tuwaendelee.
Au baada ya nusu fainali ile kwenda fainali sasa ndo tunarudi nalo ndio.
Tunarudi nalo, labda tusubiri hapo ya msemo uje kubadilika. Hatuishii hapa, baada ya kuingia fainali waseme tunarudi nalo. Unaelewa, watu waje kulipokea ndani ya uwanja wa Julius.
Ndio imekaa poa kabisa hiyo.
Imekaa poa kabisa. Nafikiri hii waichukue hapa kupitia kwa mtangazaji wetu Bethan, ili waone pia huu msemo waweze kuubariki wakishafika final. Naam.
Mnyama Simba aliweza kurudi na kombe kuweza kupata nafasi ya kufuzu huku nusu fainali, tunaona waliweza kuhusishwa hadi viongozi wa dini.
Baada ya mnyama Simba.
Je, huku nusu fainali Profesa, tuendelee kumhusisha Mwamposa?
Mwamposa amehusishwa kwenye tukio ambalo lilikuwa gumu sana kwa Simba.
Ndio.
Kitendo cha Simba kupigwa kule 2-0 ndicho kilichomfanya, ujue mtu unapopatwa na matatizo Betha, hapo ndipo unapoenda kumtaja Mungu zaidi ya mara kumi mara kumi unamtaja Mungu.
Na akili inachangamka.
Unaelewa?
Ndio.
Ila usipopata na matatizo ukajiona wewe uko perfect sana, kila kitu uko shwari, unakula unashiba, kila kitu vizuri, kumkumbuka Mungu ni ngumu sana. Kwa hiyo Simba walimkumbuka Mungu kwa sababu ya matatizo yaliyowapata kule nchini Misri. Ndicho kilichowapelekea mpaka kuwatafuta watu wote wenye nguvu kubwa, viongozi wa dini au mashehe, mapadiri, lakini mpaka walifikia kwa Kalumanzila.
Viongozi wa dini.
Unaelewa? Walichanganya vitu vyote kwa wakati mmoja kuona namna ya kuweza kuingia nusu fainali. Lakini yote kwa yote walitumia nguvu za kimungu. Nguvu za kimungu ndizo zilizofanya mpaka Simba kuingia nusu fainali.
Nusu fainali ndio.
Haikuwa rahisi kihivyo, lakini mandhari sasa hapa wameshaingia nusu fainali na sasa wanaendelea kupambana kwenda kucheza fainali. Inatakiwa nguvu ya Mwamposa, kama Mwamposa alishiriki kwa asilimia kubwa kuwafanyia maombi, sasa inatakiwa waondoke na nguvu ile ile walioitumia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, wazidishe maradufu kwenye maombi.
Yeah. Ikiwezekana wazidishe.
Kiukweli tukitazama Mwamposa kashapata brandi kubwa kutoka kwa Simba, na watu wameshaamini kwamba Mwamposa ni mtu wa aina gani. Unapokuwa una shida yako kamili, unapokuwa na matatizo yako, basi uweze kumtafuta Mwamposa, anaweza akakusaidia pale ulipo kukutoa kwenda mahali kwa uzima wa kiafya, au pia kiuchumi, au pia kinafasi za kazi, yote yanawezekana. Lakini ukiwa una imani haba, ni ngumu sana kuweza kusaidiwa au kuamini na nguvu ambayo anaitumia Mwamposa.
Kuamini.
Yote kwa yote, Simba aendelee kumshirikisha Mwamposa ili kuweze kuendelea kupiga aweze kurudi nalo kombe kupitia maombi ya Mwamposa.
Aweze kurudi nalo.
Lakini mpaka sasa hivi wamekaa kimya kwa sababu tayari shida wameshaimaliza Simba kuto kuzungumza na Mwamposa. Nafikiri mpaka sasa hivi tuna siku ya kadhaa hakuna mazungumzo yoyote, hata kwenda kutoa, wanasema kurudisha fadhila ile asante kanisani, hakuna bahasha ambayo Mwamposa ameipata kutoka kwa Simba.
Je, kama walienda labda kimya kimya?
Na hilo neno mimi ndilo lililo nikera mara nyingi sana.
Huenda ilienda kimya kimya.
Unapoomba kwa Mungu hakuna, unapoomba kimya, unapoomba kwa Mungu, Mungu anapokupa inatakiwa urudishe nini? Urudishe fadhila au shukurani kanisani.
Ndio, kama ndio.
Sijui umenielewa vizuri? Sasa wakina Ahmed Ally hawakuweza kushiriki kwa chochote kwenye kurudisha fadhila kwa Mwamposa, na ndio maana kumekaa kimya, wanashindwa tu kwenda pale, jamani bana, kwa kile tulichofanikiwa tunatoa shukrani zetu bana, bahasha yetu bana, milioni 10 kwa ajili labda ya kujenga kuongeza kanisa au vifaa vya kanisa pale. Hawakwenda. Sasa hicho mimi kimeniboa sana, ingawa kwa sasa hivi Simba wamejipanga kwa njia yoyote, kila kijitimu kitakachokuja shirikisho hapo mbele yake anahakikisha kwamba anakifumua.